Jaafar bin Abi Talib akawa yuko Habasha, hajahudhuria vita vya Badri, vita vya Uhudi, vita vya Khaybar. Hizo habari zote hakuzihudhuria kwa sababu alikuwa katika majukumu ya dai fil Islam, alikuwa safiru lislami fil Habasha. Hakukaa bure bure Sheikh. Na hii pia yatupa mafunzo sisi, yani mtu amekimbia kwao, yuko kwenye hali ya dhiki, kwa sisi tungesema ana stress, mali yake amepokonywa, majumba ameyaacha kule Makka, hali dhiki, maisha anaishi ndani ya nchi ya watu kwa uoga, bado anaendelea kufanya da'wa na kusilimisha watu wote hao. Kwa sababu mwenyewe anasema pale nitakaposhuka jukumu langu ni la Kiislamu, pale mguu wangu utakanyaga basi ndio jukumu langu la Kiislamu liko hapo linanifuata, hata niwe ugenini, Uislamu haukuepuki. Akarudi Jaafar bin Abi Talib. Kulikuwa na msafara kutoka Yaman ikipitia baharini kwenye safina. Walipopata habari ya masahaba na mtume kugura kwenda Madina na Uislamu ukaanza kupanuka na awalu daula islamia kuasisiwa ndani ya Madina, baadhi ya Waislamu waliopata habari wakasilimu, waliotumiwa mitume kama kina Yaman na kwingineko, waliotumwa kina Muadh bin Jabal na kina Sayyidina Ali bin Abi Talib. Wufudu ikaja kwa mtume, makundi makundi kuja kumpongeza mtume na kushirikiana na mtume. Katika kupita kwao baharini, wakapita sehemu za Habasha, kina Jaafar bin Abi Talib wakapata usafiri wa kubebwa na walioko kwenye safina, yeye na familia yake wanarudi Madina. Wametoka Makka kwao kwa kukimbia na iman, wakaenda Habasha, wakaasis fikra islamia, wakasilimisha rais wa nchi. Shekhe, wewe unaweza ukatumwa kwenda kusomesha kijiji fulani, licha kumsilimisha mzee wa mtaa, hata yule aliyekukaribisha kwenye nyumba yake huna habari naye, kisha wewe ni dai. Ya akhi, dai sio kutoa khutba tu mimbarini kwa Waislamu peke yao. Wajjih kalamaka ila ghairi almuslimin liannahum yahtajuna ilaik. Waislamu shekhe wanatuhitaji, lakini wasiokuwa Waislamu wanatuhitaji zaidi, kwa sababu hawajapata Uislamu. Sisi tunafikiria da'wa ni kwenye misikiti yetu ya matown peke yake shekhe, hatuna habari na watu ambao si Waislamu. Hatutaki balaa.